Wanafunzi wanaotarajiwa kuhitimu masomo ya shule ya msingi wametakiwa kuwa makini na mazingira hatarishi yanayoweza kuwaingiza kwenye vitendo vya kujamiiana, hivyo kuweza kuwafanya wasitimize ndoto zao za kuendelea na masomo ya sekondari. Wito huo umetolewa na afisa elimu wa kata ya Mbezi Susan Masawe alipokuwa akizungumza katika mahafali ya shule ya awali ya Barney yaliyofanyika jijini Dar es Salaam. Mama Masawe amewataka watoto hao kukataa vitendo vyenye mwelekeo wa kuwashawishi kuingia kwenye ngono katika umri mdogo, ambapo wanapaswa kutoa taarifa mara moja kwa wazazi au walezi wao pindi wanapogundua nia ovu inayoweza kuwaharibia.
Watu wanawatolea macho, usikubali kwenda kudanganywa kule unakoenda. Wazazi wenu nimewaambia, wanahangaika na maisha, ninyi mnabaki nyumbani, na kule nyumbani mkirudi kuna mjomba, kuna baba mdogo, kuna kijana wa kazi. Sasa basi, wale mnaokaa nao kule nyumbani wakikuambia ufanye jambo lolote la kujamiana, usikubali, wala usikubali akushike sehemu zako zozote za mwili.
Mama Masawe ametaka kudumishwa kwa ushirikiano wa pande tatu, yani wazazi, walimu na watoto, katika kuhakikisha wanawajengea watoto misingi imara itakayowezesha kufanya vizuri katika masomo yao ya elimu ya sekondari. Naye mkurugenzi wa shule hiyo iliyopo Msakuzi, kata ya Mbezi, katika manispaa ya Ubungo, Mwalimu Marina Juma amesema shule hiyo itaendelea kutoa elimu na malezi bora kwa watoto hao ili kuhakikisha wanapoendelea na elimu ya sekondari wanafanya vizuri katika masomo na tabia, na hilo litafanikiwa kama watamtegemeza Mungu na kupata ushirikiano wa wazazi na walimu.
Unapokuwa na community kubwa ya watu zaidi ya 500, changamoto zinatokea hapa na pale, lakini kwa kumtegemea Mungu na kwa kushirikiana na wazazi, zile changamoto zinapita na tunaendelea kusukuma ile gurudumu la maendeleo.
Mwalimu mkuu wa shule ya Barney Enoki Kiliabusebu amesema kutokana na umahiri wa walimu, ushirikiano wa wazazi na jitihada binafsi za wanafunzi wa shule hiyo, kwa pamoja watawezesha kupata mafanikio makubwa, ikiwa ni pamoja na wanafunzi wote waliopita katika shule hiyo kufaulu kwa 100%.
Kuanzia mwaka 2009 mpaka mwaka 2022 shule imekuwa ikitoa wahitimu wa elimu ya msingi, ambapo wanafunzi wote kwa miaka yote tangu 2009 wamekuwa wakifaulu kwa 100%.